Msikilizaji wa 97.4 Radio Jamii Micheweni, popote pale ambapo unafuatilia matangazo yetu, bila shaka ni mzima wa afya na karibu sana katika mfululizo wa vipindi vyetu maalum ambavyo vinakuwa vinapata nafasi hapa ndani. Bila shaka kuna mengi ambayo unapata nafasi ya kuyasikiliza kutoka asubuhi saa 12 mpaka muda huu hapa wa saa 9 dakika 41 saa za Afrika Mashariki. Tuna mengi mazuri ambayo bila shaka tumeandaa hapa msikilizaji kwa ajili yako. Lengo ni kukufikishia elimu, taaluma, lakini pia vile vile burudani ambayo umekuwa ukisikia ikichukua nafasi yake popote pale ambapo unatusikiliza. Pia msikilizaji, karibu sana kwenye kipindi maalum, na leo hii tumepata nafasi mzuri kabisa hapa ndani ya kuweza kutembelewa na moja kati ya taasisi ama moja kati ya jumuiya ambazo zimekuwa zikifanya kazi kwa uweledi, lakini pia vile vile kuwa na muonekano wa kipekee kabisa katika uchapaji wake wa kazi pia. Na tunapozungumzia jumuiya tunakuwa tunazungumzia kikundi ama taasisi fulani. Sasa leo tumetembelewa na jumuiya ya askari polisi wastaafu Pemba. Tunapozungumza askari polisi wastaafu Pemba, kuna kitu ambacho tumekilenga kabisa. Kwa hiyo bila shaka una mambo mengi sana ambayo unataka kuyafahamu pia, kwa nini pakaanzishwa jumuiya ya askari polisi wastaafu, lakini lengo la madhumuni, dhamira ya kuanzishwa jumuiya hii ni ipi? Basi bila shaka karibu sana msikilizaji, tuungane pamoja kutoka sasa hadi tamati, tukiwa na imani kwamba nawe utakuwa miongoni mwa wale ambao watapata nafasi nzuri kabisa baadaye ya kuweza kuuliza wale chochote kitu kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Hamadi Mwalimu, hapa niko na wanakuu nzima ya jumuiya hii ya askari polisi wastaafu Pemba. Kifupi chake ni Jupo Wape, ndivyo ambavyo inaitwa. Ipo maeneo ya Wete pale Mtemani, msikilizaji, na kama ulishawahi kutembelea tembelea, basi bila shaka utakuwa ni miongoni mwa wale ambao umeshawahi kujionea yale ambayo yanafanyika pale. Lakini kama bado ndio kwanza unasikiliza leo, basi karibu sana, ukaribie msikilizaji, popote pale ambapo unafuatilia matangazo. Jamani, karibuni sana kwenye kituo chetu bora cha matangazo hapa Radio Jamii Micheweni, nikiwa na wingi wa furaha kabisa kuweza kukutana nanyi siku ya leo, na matumaini makubwa ni kwamba tutafikisha elimu hii kwa vijana na wale ambao wanafuatilia matangazo hayo wakiwa nyumbani. Kwa sasa wamesharudi kwenye sehemu zao za harakati harakati za hapa na pale za kujitafutia maisha, wametulia, wanataka kujua ni kitu gani ambacho siku ya leo kimetukusanya hapa na kuweza kukizungumza pia. Karibuni sana.
Nashukuru sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Jina langu naitwa Khalid Ali Gulam, ni mkurugenzi wa jumuiya ya polisi wastaafu Pemba, kwa kifupi JUPOWAPE.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli jumuiya ya polisi wastaafu Pemba ni jumuiya isiyo ya kiserikali, yaani NGO, ambayo ilianzishwa na kusajiliwa tarehe 30 mwezi wa 6 2022.
Ndio. Ndio.
Jumuiya ya polisi wastaafu Pemba, ofisi ya jumuiya kwa sasa ipo mkoa wa Kaskazini Pemba,
Ndio.
katika kijiji cha Mtemani, shehia ya Bopwe, lakini ni mkoa wa Kaskazini Pemba.
Ndio.
Ipo katika ghorofa ya pili ya jumba lile la Sundali.
Ndio.
Kwa kweli jumuiya ya polisi wastaafu Pemba, dira ya jumuiya kwa kweli ni kuwa na jamii inayoelewa haki na kuwa na jamii inayoelimisha. Kazi ya jumuiya yetu ni kuongeza uelewa kwa wananchi au kwa jamii, uelewa wa haki pamoja na sheria, pamoja sheria na kiraia.
Ndio.
Jumuiya yetu imeanzishwa kwa lengo hilo la kuongeza uelewa kwa jamii.
Ndio.
Sasa malengo yetu hasa, lengo kuu ni hilo la kuongeza uelewa kwa jamii.
Kwa jamii. Ndio.
Pamoja na malengo hayo, lengo hilo kuu, lakini vile vile kuna malengo makususi ambayo jumuiya imepanga kuyafanyia kazi.
Ndio. Ndio.
Malengo mahususi ni pamoja na kuongeza uelewa wa haki na sheria kwa jamii. Halafu ni kuongeza uelewa kwa raia,
Ndio.
yani raia kuwa na raia wema wenye kufahamu sheria, taratibu na mwenendo mwema ili kuwa na jamii salama. Lengo hasa pamoja na malengo hayo ni kupigania kuhusiana na ili janga ambalo limejitokeza la makosa haya ya udhalilishaji. Tutatoa elimu kila pahala, tumepanga kupita kila shehia, tumepanga kupita mashuleni, tumepanga kukutana na hao walimu wa vyuo pamoja na madrasa hizi.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli malengo yetu makuu kwa sasa ni hayo.
Na mmeshaanza kupitia walau japo moja kati ya hizi sehemu ambazo mmezitaja, ama mna matarajio ya kuanza kupitia hizo sehemu kutoka leo?
Kwa sasa jumuiya yetu ilikuwa ina mpango wa kujitambulisha kutokana kwenda kwenye taasisi mbalimbali za kiserikali.
Ndio.
Na kwa kweli kwa sasa bado hatujapita katika sehemu hizo ambazo nimezitaja, lakini malengo yetu hasa ni hayo ya kupita katika shehia, mashule na sehemu mbalimbali za wananchi, yani kwa jamii.
Katika sehemu hizo, ndio. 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 Jamii imeanza kuelewa huko nje walau chochote kitu kuhusiana na jumuiya hii ya askari polisi wastaafu Pemba, au ndio kwa mara ya kwanza hapa wanaanza kusikia hii jumuiya ikianza kutambulishwa?
Jumuiya tayari watu wengi au jamii tayari kimuktasari wana habari kuhusiana na jumuiya, kwa sababu tokea mwanzo tulipoanza kusajiliwa kazi yetu hasa ni kupita sehemu mbalimbali kuitangaza hii, lakini katika mipango ndio tuna mipango hiyo ya kupita katika mashule na sehemu nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kipi hasa kilichowafanya sasa mpaka askari wastaafu kujiweka pamoja katika kuunga hii jumuiya?
Kilichotufanya hasa ni pamoja na sera ya serikali ya sasa.
Ndio.
Serikali inataka wananchi wajikusanye au jamii ijikusanye ili kuleta faida kwa serikali.
Ndio.
Na hasa tumeona kwamba tujikusanye kwa sababu tumeona tuna elimu ambayo tunadhani inatosha kusaidia katika, japo kwamba tulikuwa tukitoa elimu au tukifanya kazi ya polisi, lakini vile vile tuna uwezo wa kuendelea kufanya kazi hiyo ya kuelimisha jamii.
Ndio. Kutoa taaluma.
Ndio.
Na wakati mnajipanga kufanya haya, labda tujalie kwenye jamii huku watakuwa na uelewa mkubwa sana na kuwapokea vizuri sana. Ninachokiamini ni hicho.
Tuna imani hiyo.
Na ukiachilia mbali kwenye mashule, kwenye madrasa, tunazungumzia hapa vyuo vya Qurani pamoja na vyuo vinginevyo. Labda kuna sehemu nyingine ambayo umejipangilia labda kuenda, manake wapo watu ambao unaweza ukakosa shuleni, unaweza ukawakosa kwenye madrasa, lakini ukawapata masokoni. Sasa huku nako pia mmejipanga vipi?
Lengo letu hasa ni kutoa elimu kwa jamii yote.
Ndio.
Sasa itategemea jamii imejikusanya sehemu gani, lakini sisi tuko tayari kupita sehemu zote, kwenye masoko, kwenye madiko, kwenye sehemu mbalimbali.
Ndio. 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 Kwenye kila aina ya sehemu ya mkusanyiko wa watu.
Ndio.
Wito wenu kwa jamii ni upi?
Wito wetu kwa jamii, naomba watupe nguvu tuweze kuendelea na jumuiya hii, wakiamini kwamba ni jumuiya yao, kwa sababu pamoja na yote NGO kazi yake ni kushirikiana na serikali Pale sehemu ambayo serikali haijafika au ime nini, basi NGO wanaweza wanakumbusha.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo tunaiomba jamii ituunge mkono na jumuiya yetu hii
Ndio. Jamii tunaomba ituunge mkono na jumuiya yetu hii ya jumuiya inaitwa Jumuiya ya Polisi Wastaafu Pemba.
ya polisi wastaafu Pemba. Yupo wapi?
Yupo wapi? Ipo maeneo ya Wete Mtimani pale msikilizaji.
Ndio.
Na ni wito wa mwisho kabisa ambao umepata nafasi msikilizaji kuweza kusikika hapa bila shaka vizuri kabisa. Leo ni nafasi nzuri ambayo imepatikana hapa ndani ya kuja kutambulisha jumuiya yetu hii ya polisi wastaafu Pemba. Niko na imani kwamba kutoka sasa hata ukiulizwa huko barabarani kuhusiana na jumuiya ya polisi wastaafu Pemba, basi itakuwa bila shaka umeshajua muhtasari ama umeshajua ni kitu gani ambacho kwa sasa wapo nacho, na wana matarajio mengi sana kuweza kuyafanya yaliyo mazuri, lakini nje ya hayo ni kuendelea kuisambaza elimu hii ambayo wako nayo kwa jamii husika, lakini pia vile vile kuunga mkono jitihada za serikali na yale ambayo yanatakiwa kufanyika pia. Tunakushukuru sana msikilizaji, tunaamini kwamba una maswali mengi sana kuweza kuuliza hapa, lakini leo tunaomba tukuache hapo. Kama kuna maswali yoyote basi tuweke kiporo. Tuna siku maalum kabisa ambayo tumeiandaa, utakuja kutuuliza maswali hapa ndani na tutakuja kukujibu vizuri kabisa. Lakini leo lengo na madhumuni ambalo limekutukusanya hapa ndani ni kutambulisha jumuiya yetu hii ya askari polisi wastaafu Pemba. Yupo wape? Tunakushukuru sana kwa mashirikiano yako msikilizaji, lakini kwa ushirika wako mzuri kabisa ambao umeweza kusikika hapa ndani.